Sisi tunataka kusema ya kwamba wale wanaongoza ukabila, punguzeni ukabila. Kenya inataka amani na umoja wa Kenya. Na mkitaka kujifunza ukabila ishe Kenya, kujeni Mount Elgon. Mount Elgon wanaweka ile inaitwa kitunguu, lakini wanauzia jamii yao Waluhya kutoka hapa chini. Ni kweli si kweli? Nyinyi ni wa kabila ama nyinyi ni wa Kenya? Nyinyi ni wa Kenya? Hebu muoneshe mkono niangalie kama nyinyi ni wa Kenya. Wale wa kabila washindwe ama wasishindwe? Ati wakikuja tu Bungoma hapo town wanasema ati huku yote mumesema ni wao. Ni wao ama ni sisi? Si ni sisi wenye kusema tutashinda hao kabila ama hatutashinda? Wengine wameenda retire mpaka wakaota wako katika serikali. Wale walienda retire wakiwa marais waende ama wasiende? Wawache kuhubiri ukabila, wapunguze ukabila, wazidishe maendeleo. Na ndio mimi nafurahi kusimama siku zote Bungoma, because leaders wa Bungoma wako na maono, na mimi nitashikana na wao, nitashirikiana na wao, nitaenda Sirisia, nitaenda Kimilili, nitaenda mpaka kule Bumula. Na mimi naambia nyinyi watu ya Western, Kapondi akiweko, tunataka utawala ikitoka Rift Valley ikuje Western Kenya ili na nyinyi mtawale. Wapi makofi? Nataka kuona pande hiyo. Nikisema harambee mnasema TUTAM. Harambee. William Ruto aendelee ama asiendelee? Ni hivyo si hivyo? Aende kupeleka mbele Kenya. Wamama wakisema ndio ndio. Na unajua wamama wakiamka asubuhi watakupigia kura, ni hivyo ama sivyo? Wamama oye! Wamama hawana ukora. Wamama hawana mpango ya kando.
Tuambia ati Rais William Ruto hadi hakuna kitu amefanya. Tukiwauliza hao watafanya nini, wanasema ati manifesto yao ati ni kupeleka William Ruto nyumbani peke yake, ati hiyo ni manifesto. Mimi ningependa kusema hivi, kuna wengine ambao wako kwa ile makundi ambao wakichaguliwa rais miaka ile ingine, wengine wakichaguliwa waziri wa interior na waziri wa elimu, walikuwa na mwili kama hii yangu, wakaiba pesa ya Wakenya wakakula. Saa hii wakitembea tumbo inakaa kama balloon. Kwa hivyo nawaambia, wakati William Ruto alichaguliwa, his first responsibility ilikuwa kukarabati uchumi ambao wao walikuwa wameharibu, ilikuwa kulipa madeni ambao wao walichukua wakikula hiyo madeni. Na nawaambia wao walikuja na tawe wakatutisha, tawe ilisimama haikusimama. Wamekuja na ingine juzi kule Kabuchai, mliona nilisimamisha, sikusimamisha. Hawa fidhuli waende wasiende, watembee wasitembee.
So kwa hivyo tunasema wale ambao wanaleta porojo ya ukabila, porojo ambayo inataka kuumiza eneo zetu, tunasema sisi tutashikana. Na Busia tumeamua tayari, tuko tayari. Busia tuko TUTAM bila kuangalia nyuma. Sababu ukiangalia mambo ya SGR ilikuja wakaachia Naivasha, wakasahau sisi tuko hapa. Lakini ukienda Bungoma hapa, trailer zile ambazo zinalipa ushuru inajenga barabara mingi zinapita hapa kwetu, si ndio? Wakakuja wakajenga barabara kutoka Thika mpaka Nyeri, sisi tukasaulika. Ruto amesema anatoa barabara Rironi ifike Malaba, si anapanua area yetu? So kwa hivyo sisi tunasema hatuwezi kubali kazi mzuri ya William Ruto. Yeye ametuletea mbolea, naona mahindi iko mzuri hapa, ambayo wakati Ruto hajaingia ofisi mbolea ilikuwa ni 7,000. Mnataka kurudi Canaan tena? Na wale wanakuambia wanapinga Ruto, wamekuambia wanakuja kufanyia nini hapa Mount Elgon? Tusifuate siasa ya porojo, sisi tunasema siasa ya kujenga.
William Ruto ametutoa chini. Watu ya Mount Elgon, mimi nasimama hapa nikitoa ushuhuda. William Ruto ametoa watu ya Western chini. Na mimi nataka kuwaambia kwa nini. Mimi na Mheshimiwa Lusaka, huyu huyu Lusaka akiwa speaker wa Senate, tulikuwa tunashinda kila wakati tunagonga mlango ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Namwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mashini yetu ya Nzoia imefunga, tupatie pesa. Anatoa milioni 300, inakuja hapa, wangwana wamenunua peremende, wamekula, factory imeanguka. After 6 months tunarudi kwake, rais, tuongeze pesa. Tunachezea siasa maisha ya wananchi wa Nzoia Sugar Factory. Tunaenda kule Mumias, tukapeleka milioni 500 kule Mumias. Mheshimiwa Lusaka na kuhakikishia pesa ilitolewa kwa Cooperative Bank Bungoma ikaenda kwa mfuko ya watu. Wenye kupeana pesa ako Nairobi, anaitwa Rais Uhuru Kenyatta. Leo hii Mheshimiwa Ruto amekuja akawa rais. This is the third year, fourth year. Lakini alisimama pale Shibale akauliza watu ya Mumias Sugar, na maneno ni matatu, mambo ni matatu: salimu amri ama ondoka. Wale wezi wa sukari, wale maharamia wa sukari wakakimbia wakatoroka. Leo hii ile pesa nakuja kuwaletea hapa watu wetu, sio pesa ati nimekula mshahara ya bunge. Nimetoa kwa miwa ambayo nimelima, nimepeleka Mumias Sugar, imesiaga sukari, imelipa huyu muungwana pesa. Leo hii naleta hapa.
Michael Kijana Wamalwa alikuwa deputy president, kweli si kweli? Tulikuwa na Moody Awori alikuwa deputy president, ni kweli si kweli? Saa hii tuko na speaker wa National Assembly, kweli si kweli? Ile kiti moja imebaki ni ya president ya 2032, kweli si kweli? Tuko na Weta anatosha, atoshi? Na safari ya mbali lazima utembee na mheshimiwa president. Ndio Weta, Ruto akitoa mguu Weta anaweka, Ruto akitoa mguu Weta anaweka. Ndio 2032 ikifika, Weta anajua State House inakaa namna gani, anajua Ikulu inakaa namna gani, na tunasonga. Na nataka kuwaomba watu wa mkoa wa Magharibi, tunahitaji kujiandikisha kama wapiga kura ili tukae kwa meza tuwanie kiti ya urais. Hapa Kakamega mko na kura 700,000 peke yake. Kule Bungoma tuko na kura 600,000 peke yake. Kule Kiambu wako na 1.3 million. Kule Nakuru wako na 1.2 million. Sasa kama mnadanganyana hapa ati sasa sisi tulazimishe saa hii na kura peke yake hamtaki kushika, itawezekana kweli?
Alituambia kwamba mambo ya kilimo atatilia mkazo. Mmeona kwamba wakati aliingia mbolea ilikuwa 7500, ameleta mpaka 2500. Kweli ama urongo? Mambo ya SHA, kuangalia kwamba kuna universal health coverage, kwamba kila mtu ambaye ako hai aweze kusaidiwa na kulipiwa. Hiyo inaendelea kwa masuala ya health. Mambo ya barabara, tunajua kwamba hata ile Kapsokwony wamesema, tunajua imetangazwa tayari ile ya Maeni kuja Kapsokwony, tayari tenda imepeanwa, inaenda kuwekwa lami. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Kuna mambo ya bottom up huko chini, mambo ya hata ya sukari ambayo ilikuwa inasumbua. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto ameitengeneza iko sawa sawa. Ndio tunasema kulingana na Biblia, mtu ameanza kazi mzuri aache aweze kumaliza. Na Mheshimiwa Ruto amefanya miaka ngapi peke yake? Miaka 3. Ndio tunasema kwamba amalize, apewe miaka ingine yake 5 kama wale rais wengine walifanya kazi.
Rais Ruto amesema kipande inapeanwa bila masharti, bila malipo. Bila masharti, bila malipo. Hata kama tumeoa msichana kutoka Uganda, akija kipande hakuna maswali ati baba yako ni nani, sijui babu yako ni nani, sijui wapi title deed. Apewe kipande ajiandikishe kupiga kura. Sisi ni jamii kubwa, lakini unyonge wetu ni wale ambao hawachukui kura.